Kwingineko ni kwamba Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki ameitaka Wizara ya Utalii na Wanyamapori pamoja na shirika la KWS kushirikiana na serikali za kaunti kuendeleza hifadhi za wanyamapori zilizo chini ya usimamizi wa kaunti na ambazo hazijatumika ipasavyo. Kindiki amesema hatua hiyo itasaidia wakazi kupata nafasi za ajira na kuongeza serikali mapato ya kitaifa. Amezungumza haya alipoongoza hafla ya kuhitimu kwa maafisa 250 wapya wa huduma ya wanyamapori KWS katika Chuo cha Mafunzo ya Utekelezaji Sheria cha Manyani, Kaunti ya Taita Taveta.
Sila Osore.
The government is establishing a world-class national wildlife protection and anti-poaching modernization framework. We are integrating elite ranger units, intelligence-led operations, AI-enabled surveillance, drones, satellite-linked patrol systems, and modern command and control network across our protected areas. We are strengthening cross-border cooperation to dismantle international wildlife crime networks and establishing a national wildlife forensics and intelligence center to fight poaching with science and precision. To meet growing demand, KWS is expanding in-park facilities, increasing bed capacity from 1,800 to 4,000. Human wildlife conflict remains a serious challenge. We must build a future of coexistence guided by science, early warning systems, fair compensation, and strong partnerships with communities. I urge all county governments working closely with KWS to open and operationalize these reserves, creating jobs, empowering communities, and generating local revenue.
Consisting of 147 cadets and 103 junior officers who have successfully been trained.